Mgeni rasmi wa hafla fupi ya usomaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM 2025 katika kata ya Mfaranyaki, Immaculate Luambano maarufu kwa jina la Mrs. Philemon Boss amechangia fedha shilingi milioni 1, mifuko 10 ya saruji na ndoo mbili za rangi ili ziweze kusaidia ukarabati wa ukumbi wa mikutano wa kata hiyo. Akizungumza kwenye hafla hiyo, alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza nilipopata barua nilishtuka sana, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Mfaranyaki na nilikuwa kada mzuri sana wa CCM sana. Nilikuwa silali wakati niko Mfaranyaki, lakini sasa kuolewa kukanibana. Nakipenda sana Chama cha Mapinduzi sana, na nina imani Kayombo kweli utapita tena. Marehemu mama yangu alikuwa akisikia neno Chadema nyumbani kwake ukatishi. Ukatishi kabisa, sema mtangulia mbele za haki. Na mimi mwenyewe ninavyoipenda CCM, nilikuwa nikisikia ikipita Chadema kipindi nakaa Mateka, nilikuwa naumwa kabisa. Kulikuwa na watendaji wengi hapa wameondoka, walikuwa wanauliza kwa nini Ima, kwa nini unauliza hivyo? Lakini walikuwa hawajui kwa nini nauliza hivyo, kwa sababu wakiniona mtoto wa mjini hawanijui nimezaliwa wapi, jinsi gani. Nakipenda Chama cha Mapinduzi, nakipenda sana chama changu. Jamani, Mfaranyaki ni watu ambao mimi nawajua vizuri sana, tusirudie tena makosa. Miaka hii kadhaa tumerudisha CCM, tumeyaona. Mimi nimesoma shule ya msingi Misufini, nimezaliwa Mfaranyaki. Jamani, tumeona maendeleo kwa ghafla mno. Mateso tena hamna Mfaranyaki. Jamani, tusifanye tena makosa. Naomba niende kwenye mada, maana nikianza kuongea hapa simalizi. Mwanzoni nimelelewa Radio Maria, maana kushika mic ndio kazi yangu. Mimi sina mengi sana ya kusema, na imani vingi sana vimetekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nikisema serikali ya Chama cha Mapinduzi ni CCM na serikali iliyopo madarakani. Shule ziko vizuri sana, wengi tunaenda kuzika makaburini, tunaona sekondari, wengi tunapita hapo, shule zote za Mfaranyaki ziko vizuri sana. Mimi nimesoma shule ya msingi Misufini. Miaka ile sisi tunasoma kiasi kwamba mwalimu akikuzingua unaweza ukapenya tu hata hivi dirishani ukaondoka. Lakini saa hizi hapana, shule iko vizuri, hata mwanafunzi unaona raha kabisa kukaa shuleni. Shule ina rangi, shule iko vizuri sana. Kwenye hilo tuipongeze sana serikali iliyoko madarakani. CCM oye! Diwani amelalamika kuhusu miundombinu hasa ya, naona yeye aligusia sana ukumbi, kwa sababu na imani vitu vingine vyote kwa maelezo yake niliona kwamba kama serikali imerecover mno na imetosha. Mimi kama mtoto wa Mfaranyaki sifanyi kama mgeni rasmi, nafanya kama mtoto wa Mfaranyaki, mzaliwa wa hapa. Mimi ni mzawa wa hapa, nimezaliwa hapo Gengeni kwa chini. Najuta sana kuhama Mfaranyaki na soko likahamia huko, natamani ningeendelea kubaki Mfaranyaki. Mimi nitachangia shilingi milioni 1 kwa ukumbi huu, nachangia mifuko ya simenti 10, nachangia ndoo mandoo mawili. Ila sasa kwenye rangi nadhani tutawasiliana na mtendaji, mandoo mawili. Asanteni sana. CCM oye! Mimi niwaombe ndugu zangu, Mfaranyaki naijua, yaani naposema naijua naijua. Jamani, tumrudishe tena Kayombo, hakuna mkamilifu. Tumrudishe tena Kayombo madarakani. Yaani hakuna mkamilifu, kila binadamu ana mapungufu. Tena ni heri ya Kayombo, wanasemaga Wagondi wanasema yuko pepa bambo, yaani ni mvumilivu, yaani mnaweza kumfanya. Lakini jamani, nisiongee mengi sana, tumrudishe tena kakaangu Kayombo, hajaribu tena mitano. Kwa kuongelea haya ndugu zangu, mimi na imani tuliomo humu wote Chama cha Mapinduzi. Hata kama kuna mtu anasema Chadema nadhani asingeingia humu. Jamani, chama chetu cha Mapinduzi mengi yameyafanya. Sasa hizi tunaona kuna mkanganyiko wenzetu hao walokole wanaotuletea. Jamani, sisi wenye wasingejenga pale. Lakini jamani, tuikipende Chama chetu. Baba hapa mwenezi ameongea kitu kizuri sana, alishindwa tu kufafanua. Mimi naomba naomba wazazi wangu. Alisema mtu mnampa miaka 5 afu mkamtoa, angekuwa mtoto wako ungelizika? Jamani, kila binadamu ana mapungufu. Tuliyaona kipindi kile amepita tenda neno hapa. Mimi naenda tenda neno ya tembo. Tuliona Mfaranyaki. Tulikuwa tunanung'unika wenyewe hapa. Sasa hatuonekani Mfaranyaki wenzetu wanapanguliwa, lakini yale yote kutokana na chuki ndani ya CCM sisi wenyewe. Kwamba tusimpe huyu, bora tumpe Chadema. Jamani, sijirudie hii. Tusipoteze hiki kiti. Mumrudishe tena nani jamani, Kayombo. Hana shida Kayombo, anaonyeka yani kitu ambacho mtu ukimkosoa anakosoleka. Mimi baba amenisahau. Enzi nilipokuwa naenda kwake nilikuwa mdogo. Mimi nimeanza kuimba kwaya na miaka 4. Nilikuwa naenda kwa marehemu shemeji yake. Yeye amenisahau na nimekuja sana kwako sana. Na nilikuwa nikitoka kwenye kwaya tunapita hapa. Mpaka mzee wangu usema umenisahau. Sema kidogo saizi nimetakata. Jamani, asanteni sana. Kwa jina anaitwa Immaculata Charles Luambano. Lakini kwa sasa ukiniita Immaculata Luambano hutonipata. Nilipata wakati naletewa barua, nilipata mawili matatu. Kwamba kuna waliosema Immaculata Luambano, kuna waliokataa kabisa. Kwa sasa naitwa Immaculata Philemon Leonard